Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mhashamu Askofu Edward Mapunda, kiongozi wa mahali hapa, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu wote, pendwa sana mgeni rasmi Jenerali Mabeho, CDF mstaafu, Chief of Defense Forces of Tanzania, pendwa sana mkuu wa mkoa na viongozi wengine, wapendwa mapadre, kwa namna pekee mapadre ambao mnafanya jubilee miaka 25, wapendwa watawa, wapendwa viongozi wote wa kanisani huku na wa serikali, na wapendwa ndugu zangu wote, Jubilee Singida, umoja na mapendo. Hiyo salamu naipenda kweli, kwa sababu maneno yaliyotumika mafupi sana lakini yenye maana sana. Umoja na mapendo. Ninapotazama wingi wenu wapendwa wana Singida, mlivyokuja kwa wingi mpaka Ekaristi Takatifu baadhi yenu mkakosa, kwa maana hawakutegemea mje wengi hivyo, ni dalili tosha kwamba kwanza mnalipenda sana jimbo lenu, pili mnampenda sana askofu wenu, na tatu mnawapenda mapadri wenu. Hongereni, hongereni sana. Na la kunifurahisha ni kwamba askofu naye anawapenda sana. Mnajua hiyo eh? Tumpongeze askofu wetu kwa kuwapenda nini na kuwajali. Kuna wageni wengi pia. Wengi wametoka sehemu mbalimbali, kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu nao wanawapenda wana Singida. Tuwakaribishe wageni kwa nguvu zote. Neno la pili mlilolitumia katika salamu yenu ni umoja. Umoja. Huu umoja, ndugu zangu, mnaoonyesha, nimefurahi kusikia alipoongea kaka yangu Askofu Kilaini kwamba hata enzi ya Baba Rwoma walishaanza kuona kwamba Baba Mapunda ni mtu wa umoja anayependa kushirikiana. Na nafurahi kwamba hata baada ya kuwa askofu ameendeleza hicho kipaji chake cha ushirikiano. Na ndio maana ameweza kuwashika wote, mkashikana ninyi kwa ninyi, mkashikana ninyi na mapadre, mkashikana ninyi pamoja na yeye. Makofi mengi tena kwake yeye. Watu wasema kwamba jana ni majivu, leo ni moto, kesho ni kuni. Maana yake nini? Yaliyopita ni mazuri sana, lakini yameshakuwa majivu sasa. Tuko hapa sasa hivi, leo hii moto moto, eh? Moto moto. Lakini kesho ni kuni. Na waombea sana huu moto moto mlioonyesha leo, mvuke naye kesho tunapoanza siku ya kwanza ya miaka mingine 50 mbele ya safari. Moto huo uendelee na Mungu abariki shughuli zenu. Singida muendelee kukua kiroho, tupate watu wengi zaidi watakaobatizwa na kupata masakramenti, na tupate maendeleo mengi zaidi, zaidi na zaidi. Nimefurahi pia kwamba siku ya leo kuna hawa ndugu zetu wanaofanya miaka 25, akiwepo askofu wetu na wale mapadre. Kwa kweli wamefanya siku nzuri sana, na nimefurahi kwamba wamewasha moto kwenye mshumaa wa ulioandikwa 50, na tunawaombea ili na wao wafikishe miaka 50, tuje tuwasherehekee wote walivyo. Tuwaombe Na Mungu awabariki sana. Nimalize kwa kupenda kumshukuru tena sana Baba Edward, nikirudia ile point ya ushirika. Jimbo la Singida limekuwa karimu sana kwa sababu limekuwa na maaskofu wa karimu. Baba Mwadhama alitaja kidogo kuhusu mapadri ambao wanafanya kazi katika ngazi ya taifa. Alimtaja Padre Charles Kitima, akamtaja Father Chesco. Kuna na wengine, kuna Father Dule kutoka hapa hapa, sio? Alafu kabla ya hao kuna wengine pia walifanya kazi TC katika sehemu mbalimbali. Kuna Father Choda kwa mfano, Father nani mwingine? Father Kashinda, alafu Father Paten hapa Mangi. Wote hao ni ukarimu wa Singida. Mungu awape nini tena jamani wa Singida? Mko vizuri. Katika level ya kanda, naye ni mkarimu sana huyu baba. Tuna ile mahakama ya kanda inayoshughulikia masuala ya ndoa. Na nashukuru Mungu mahakama hii imefanya kazi nyingi. Kuna watu wengi wamefunguliwa matatizo yao. Lakini hakimu mkuu wa kanda ni padre kutoka hapa Singida, Padre Mlewa. Mnaonaje hiyo? Si jamani, Singida mko safi, mko safi. Kwa hiyo kwa ukarimu huo napenda nikushukuru sana baba, naomba uendelee kuwa mkarimu kwa taifa na kwa kanda yetu. Baada ya kusema hayo, nipende sasa kusema baba, tunakupa zawadi sisi kutoka Dodoma. Tunakupa ng'ombe wa maziwa, baba unywe maziwa uendelee kukua mkubwa zaidi. Tunakumiminia divai kutoka Dodoma, sisi ndio number 1 Tanzania kwa divai. Na zaidi sana nakuletea kaposhi kadogo, lakini sio kadogo sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma. Tunashukuru sana kwa nasaha zako. Asante sana na kwa zawadi ambazo umezitoa siku ya leo. Asante sana baba.